Masalheri mpenzi mtazamaji na shabiki wa kipindi cha Dau la Elimu, kituo ni KTN News Standard Group. Ni fahari yangu kuwa nawe Jumapili hii tunapoikaribisha serikali mpya siku ya Jumanne kwenye uapisho wa Rais wa tano William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Katika sekta ya elimu yapo maswala yanayohitaji majibu labda kwa haraka au kwa dharura. Ndiyo mada yetu hii leo, ili kutoa ufafanuzi mahususi kwa mzazi, mlezi, walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Ni yapi muhimu ungetaka kuyaona serikali ya Rais Ruto ikiyatekeleza? Wageni wangu ndani ya studio ni Wilson Sossion ambaye ni hahitaji utambulisho machoni penu. Tunaye Evelyn Ogendo, mshauri nasaha na mwanasaikolojia, na kisha tunaye Solomon Munene, naibu mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa shule za binafsi Kenya Private School Association. Hujambo na karibu, ni mimi nahodha wako Frank Otieno. Basi kwa utambulisho zaidi tuende kwake Waziri Magoha, alisemaje kuhusu mambo ya CBC wiki hii? Tumsikilize.
Bungoma being at 98% shall complete today. And that's important for Western Kenya because Kakamega also has a large population of children. Globally, across the nation now we are at 99%.
Haya, huyo ni Waziri Profesa George Magoha ambaye amehudumu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, ambaye huenda ikawa yamkini wanaondoka naye baada ya uapisho rasmi siku ya Jumanne katika uwanja wa Kasarani. Na hivyo basi tungependa kujua kwamba je, anapoondoka basi ameacha mambo yapi katika mfumo mzima wa elimu, ikizingatiwa kwamba tumekuwa na mfumo wa CBC ama mtaala wa umilisi ambao umekuwa na changamoto zake, licha kwamba ina mambo mazuri, lakini ndani yake kuna mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa ukarabati hapa na pale. Na ndio maana hii leo basi niko nao wageni ambao watakuwa hapa kufafanua, kupambanua na kuchanganua masuala haya. Nianze na madam, ladies first. Habari yako?
Nzuri sana, na wewe mwalimu?
Mimi mzima kana nashukuru. Sasa wewe umekuwa mshauri wetu wakati mambo yanapanda, joto likipanda. Katika CBC joto lilikuwa likipanda baina ya wazazi, wanafunzi, walimu na kadhalika. Je, ungependa kutuambia nini leo?
Kwangu mimi vile naweza taka kusema swala lolote linaleta utata kwa sababu ya lack of preparedness.
Naam.
Kwa sababu mtu unapo tuseme jambo mpya linatendeka kwa maisha yako, tuseme hata umeenda nyumbani, mfanyikazi pale hata amegeuza kitanda chako, vile unalala unaangalia kitanda kilikuwa kinaangalia pande hii, amekuja amezungusha kitanda inaangalia pande hii.
Ndio.
Hiyo utata tu, kila jambo kama haina psychological preparedness lazima ilete utashwishi, lazima ilete utashwishi.
Aha. Naam.
So ukitaingia pale utaona kwa hiyo usiku utaona ni kama hautapata usingizi vizuri. Lakini sasa huyu mfanyikazi wako akija akuelezee, mam, leo naona mwangaza inatoka pande hii vizuri, nitageuza kitanda ili mwangaza ingie vizuri, utalala kwa usalama. Lakini sasa CBC kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu mi naona kama ilikuwa yenyewe CBC nikiangalia ile curriculum na nini, I think that is what the Kenyan child want.
Ndio. Naam.
Lakini jinsi ilivyoletwa na implementation yake ilikuwa rushed.
Aha.
Unajua kama hauna information ya jambo fulani, tayari akili yako, your brain, you reject it. Kitu mpya unajitengenezea defense mechanism. Sasa hiyo ndio inasumbua CBC.
Asante. Haya, mpenzi mtazamaji, vile vile unayo fursa nzuri sana ya kushiriki katika kipindi cha leo kwa kututumia harafa yako kupitia Twitter handle zetu @FrankOtieno2 @KTN News Kenya, ili tujue kwamba unasemaje. Nikija kwako hapa Bwana Solomon, wewe tunazungumzia mtoto na tukiona pale nje watu wanaozungumza sana sana si mtoto, ni mwalimu, washikadau na kadhalika. Huyu mtoto je, tunamshughulikia vizuri? Tushamsikiliza anataka nini?
Asante sana Bwana Frank, nashukuru sana la kwanza kwa sababu ya kuwa hapa kwa KTN na hasa ni kuongea juu ya mtaala mpya wa masomo wa elimu CBC.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza kama vile umesema, changamoto kubwa katika mtaala mpya wa elimu CBC ni ya kwamba kila mtu anaongea, walimu wanaongea, wazazi wanaongea, viongozi wanaongea, lakini labda hatujapatia mtoto hata dakika moja yeye mwenyewe Anahisi namna gani juu ya hii mtaala mpya wa CBC?
Ndio.
Anaupenda, anapenda yale masomo kwa darasa.
Tuende direct kwenye point. Wewe umeongea na watoto?
Asante sana. Mimi niko asante sana Bwana Frank.
Yes. No.
Mimi ni mkurugenzi wa shule ya kibinafsi, iko pale Kirinyaga County.
Oh, shule inaitwaje?
Shule inaitwa Kerugoya Municipality Boarding Primary Schools.
Ndio.
Na mimi nimetoka na leo, siku ya leo nawakilisha wakurugenzi wote wa shule za kibinafsi kama naibu mwenyekiti wa Kenya Private Schools Association.
Wewe ni naibu mwenyekiti ndio.
Kwa hivyo kwa kila siku tuna watoto pale kwa shule.
Naam.
Tuko na watoto wa 844 ambao wako darasa la 8 na la 7, na pia tuko na watoto wale wengine wote ni wa CBC. Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri sana ya kuangalia wote wawili. Na mimi ningependa Bwana Frank kuongea kwa njia ya rahisi sana ili watu waelewe nini hii.
Naam. Oh, una picha hapo ndio.
Niko na picha hapa na ningeomba hii picha sasa wazazi waweze na wasikilizaji wote waweze kuangalia hii picha. Mimi naamini ya kwamba kama vile mwenzangu amesema,
Picha naona hapo imeandikwa for a fair selection everybody has to take the same exam.
yes, yes, inasema kwa minajili ya usawa itamjuzu kila mmoja kufanya mtihani sawia.
Please climb that tree. Aha. Naona kuna mti pale.
Tafadhali kweiwa mti huo.
Sasa wanapokuwa ndio.
Mtihani ni kweiwa mti. Pale tunaona kuna ndovu, kuna tumbili, kuna simba, kuna nungu, kuna kifaru.
Eti nugu.
Porcupine.
Kuna tumbili bana, hiyo si nugu bana.
No, kuna tumbili yako na kuna nungu.
Nugu ni nungu.
Nungu ni porcupine.
Nungu.
Ako. Wewe Bwana Frank bwana, Kiswahili utakipenda.
Ndio.
Pia kuna nyoka pale.
Huyu ni nungu nungu huyu.
Kuna kipepeo ama butterfly na kuna mamba.
Naam.
Sasa mtihani wa mwalimu ni kwamba lazima wanafunzi wote wanyama wale akwee mti. Unapoona pale
Ah, basi weke chini basi. Kwa hivyo ulikuwa unasema nini sasa kuhusiana na hiyo picha?
asante sana.
Irudisha chini, washaiona naam.
Mimi nasema hivi, katika hiyo picha kuna mnyama mmoja amefurahi sana, na huyo ni tumbili.
Umeshaona picha.
Tumbili.
Tumbili anafurahia kwa sababu mtihani ni rahisi sana kwake.
Asante. Achia hapo, acha nikukatize manake inaonekana utaongea mpaka kesho. Wacha niende kwake Bwana Sossion.
Asante sana.
Huyu jamaa anapozungumza kwamba huyu tumbili anafurahia mtihani kwa sababu yeye ako karibu, anajua hata kukwea mti. Bwana Sossion, umekuwa katika midahalo mbalimbali ya kuangalia masuala hili zima la mabadiliko katika sekta ya elimu nchini. Kufikia sasa tunapoelekea katika serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, wewe mwenyewe una mtazamo upi ama ushauri gani ambao tayari umeshautoa kwa ile serikali ambayo nina imani kwamba wewe uko nayo karibu sana katika swala hili zima?
Asante sana Mwalimu Frank.
Ndio.
Rais wa tano wa Jamhuri atakapoapishwa
Jumanne.
Jumanne ijayo, itakuwa mwanzo wa kazi ile imepangwa, na mambo ya elimu hatutaanza kupanga, tayari imepangwa na kamati iliyokuwa inahusika ilifanya kazi karibu miezi 4 kufanya ile inaitwa diagnosis ya elimu yetu ya Kenya.
Tayari imepangwa.
Wakenya walitoa maoni, walimu walitoa maoni, wanafunzi, kila mtu. Na tunajua kwamba elimu katika Kenya ni central kwa kila household.
Ndio.
Hiyo ndio backbone ya nchi ya Kenya, na imekubalika kwamba mambo ya kuleta mabadiliko katika elimu kiholela bila mpango ndio itaenda kuathiri elimu, na nafikiri kuna mpango kampambe ya kushughulikia hiyo mambo ya mabadiliko ya elimu.
Yes.
Na huu si wakati wa kutetea kwamba hapa ni mzuri ama hapa ni pale.
Ndio.
Elimu si mahali ya kuchezea. Elimu lazima mambo yote ifanyike professionally, na imejulikana kwamba shida moja kubwa ni hii curriculum mpya ambayo ililetwa bila kufuata professional standards na processes ya kubadilisha elimu katika teaching service.
Naam.
Kwa hivyo tunajua kwamba Ile proposal imetolewa kwamba kutakuwa na robust public participation kureview kulingana na UNESCO standards kwamba ukileta curriculum lazima ureview every 5 years.
Yes.
Kwa hivyo huo nafasi utapatikana na Wakenya wote watakuwa na nafasi kuchangia na kutoa mwelekeo, na inajulikana wazi kwamba huu mtaala mpya, hata kama tunaona Profesa Magoha anajaribu kuambia Wakenya iko hivi na najua Magoha alipoingia wizara ye mwenyewe ndio amekuwa akifanya karibu kazi yote, lakini tunajua taaluma yake, ye ni medical doctor, yeye si mtaalamu wa elimu, na tunajua hata ukiroll out curriculum kuenda the next class lazima ufanye ile inaitwa piloting.
Ndio.
Je, Frank, wewe umeona pilot report ya rollout ya grade 7, pilot report ya rollout ya grade 6, pilot report ya rollout ya grade 5? Hii si ya kugizia, ni ya kupanga na kupilot, na ile pilot finding ya kila grade lazima we share with the public. Mambo ya masomo haiwezi kuwa guesswork, na kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza itashughulikia kurekebisha shida hizo zote, na kazi itafanyika professionally na professionals ndio watashughulikia. Na katika kongamano ya kutengeneza hiyo education charter ambao rais mwenyewe aliweka sahihi baada ya sisi kuzungumzia kukongamana moja kwa moja na yeye aelewe ni nini, ni kwamba shughuli ya kwanza ni kushughulikia shida ya competency based curriculum vile ililetwa, na tulikubaliana ya kwamba ile elimu yetu ya kawaida, knowledge based education system, hatuwezi kurusha nje, tutabaki naye.
Tabaki nayo. Shikilia hapo kabla hujaendelea, manake kwa njia ya simu nasikia Amos Kaburu ako hewani.
Yeah, kwa hivyo tutashikilia. Yeah.
Amos Kaburu, kama unanipata wewe ni mtafiti wa masuala ya elimu sana hapa nchini Kenya. Ningependa utuelezee kama unatufuatilia vizuri. Je, CBC ni wakati wa kuifutilia mbali ama tunaifanyia ukarabati tu? Amos Kaburu, kama unanipata, ningependa utuelezee kwamba je, CBC kwa mtazamo wako ni wakati wa kuifutilia mbali ama tuifanyie ukarabati ili mambo yaendelee mbele?
Sana Frank, cha muhimu ni kwamba tayari kuna watoto wengi ambao wako tayari kwenye ile CBC, na ukweli ni kwamba more than 8 million wanafunzi kutoka pre-primary hadi darasa la sita wako kwenye CBC, na hawa ni zaidi ya any candidate yeyote ambaye aliwania kiti cha urais mwaka 2022. Kwa hivyo we cannot wish them away. Ukweli ni kwamba tutakuwa na ukarabati kuhakikisha kwamba mfumo wote wa elimu ambao tunauchukua unaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi walio kwenye tayari pipeline na wale ambao watakuwa wameingia. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hatuwezi kurudi nyuma kabisa na pia hatuwezi kuendelea jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo lazima pawepo na mabadiliko kwenye ule mtaala wa CBC ili ukaweze kufanya kazi. So whether we take it as a complete review ama kutakuwa na mabadiliko fulani, yapo mengi ambayo yamesemwa, na ile chata ya Kenya Kwanza is a very good step ya kuanza nayo kuhakikisha kwamba tunaweza kufanyia marekebisho mfumo wetu ambao tunaochukua kwenda mbele.
Ndio. Amos Kaburu, naomba ushikilia papo hapo, usikate simu manake nitakurudi kwako na swali jingine. Nikirudi hapa kwako Bwana Munene, tuelezee kwamba kwa upande wako nyinyi hapo katika KPSA, sijui mnaona ni mambo yapi ambayo yanapaswa kufanyiwa ukarabati, pamoja na kwamba kuna changamoto hizi, alivyosema pale Amos Kaburu kwamba tusifutilie mbali kabisa mfumo mzima, tufanye nini na nini ili mambo yawe sawa.
Asante sana kwa kweli. Mimi naungana na yeye ya kwamba si wakati wa kutupilia mbali mtaala wa CBC. Kila jambo mpya tunaamini ya kwamba iko na changamoto na sio vizuri kusema kuna changamoto, lakini vile nilikuwa naelezea hapo mbeleni, tunapofanya hayo yote tuangalia kule tutabadilisha the review, lazima tuzingatie mtoto, na ndio maanake nilisema ya kwamba mtaala wa 844 sasa hivi tulikuwa na wao ulikuwa unazingatia sana mtoto kupata alama ya juu, na wale hawakuwa na uwezo wa kupata alama ya juu sana walipotelea kule.
Ndio. Naam.
Unaona cheti kama ya ile ya form 4, mtoto amepata C ama amepata C minus.
Yes.
Lakini ukiangalia katika somo fulani, huyo mtoto amepata alama ya A katika maybe somo la historia, amepata alama ya A jiografia, lakini ukiangalia maybe physics ama chemistry amepata C, amepata D.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Na huyo mtoto ni kama anapatiwa lifetime condemnation, ni kama life sentence, hawezi kuendelea hapo.
Condemnation. Mm.
Kwa hivyo tunapozingatia kureview CBC, ni vizuri pia tuangalie ni yapi mazuri ya CBC, ni yapi tunaweza ni yapi yako na changamoto, ili tufanye kitu kinaitwa maybe tuifanye kama ni yetu
Ndio. Naam. Mm. Mm.
mtaala wa CBC.
Mhm.
Na kusema kweli ni ya kwamba kama vile nilionyesha katika ile picha, tunapofikiria maneno ya CBC tusifikirie maneno ya waziri ni nani, nani alikuwa waziri, nani wakurugenzi wa shule za kibinafsi, shule za umma, kwa sababu hakuna mtoto wa umma na mtoto wa kibinafsi.
Mm. Mm. Mm.
Watoto wote ni watoto wa Kenya, ili tuone vipi tutawasaidia ili masomo yao iwasaidie na ikuwe ya faida katika maisha yao.
Okay.
Asante sana.
Kwa njia ya Twitter naona hapa kuna watu wanatazama kwa mbali. Dida wa Dida anasema kwamba mimi ni mwalimu wa shule ya kuna mtu anapiga simu hapa wakati niko hewani. So, tafadhali mwalimu acha hiyo tabia tafadhali. Mimi ni mwalimu wa shule ya St. Don Bosco Special School Likuyani, na wasihi enyi kundi la dau la elimu mtutembelee huko. Sasa watakuja, asante sana. Kuna huyu anasema anaitwa Moses Mugambi. Kindly ask Mr. Sossion to how do they consider the fact that a P1 teacher who fails 1 out of 8 PTE subjects cannot be granted as a P1, cannot be granted a P1 certificate. Mwingine hapa Justin Peter anasema kwamba they played with Kenyans by bringing back subjects art and craft, music, home science and agriculture, then calling it CBC. Yet these subjects were learned in primary school 844. Let's abolish CBC and pupils to go on with the subjects brought back, for they are going to model them. Asante sana. Huyu mwalimu Ray anasema kwamba Sossion for CS Education docket. Asante sana ya kwa kumwombea mema hivyo. Nani mwingine huyu? Mfumo wa CBC anaitwa Joseph Ruto. Mfumo wa CBC ufutiliwe mbali. Waziri wa elimu awe mtu mwenye kujali, asiwe kama Magoha. Kwani Magoha alifanya nini? TSC iwe na mtu mwanamume mwenye anaelewa shida. Mshahara wa mwalimu uangaziwe, uzidi wa MCA. Haya, tuachie hapo kidogo. Nikija kwako dada, huyu bwana ameongea kuhusu TSC. Inaonekana TSC pia ina mambo yake ambayo pale yamekuwa yakileta mabadiliko fulani. Kuna swala hili la delocalization ambayo nafikiri bwana Sossion atazungumzia baadaye, kwamba walimu wamekuwa unarushwa mbali, Garissa na kwako ni Migori ama Kisii kule, na wewe unaelekea miaka 50 ama 45 hivi. Swala hili limekuwa likiwavuruga sana walimu, na hata tunaambiwa kwamba labda ndoa zingine zimekuwa na maisha na issues. Sijui ushauri wako ukoje kwa labda TSC ambayo labda inasikiliza kwa sasa.
Hiyo, oh, asante kwa hilo swala.
Mm.
Hii mambo ya delocalization, mi kwangu mimi wenye walikuwa those were implementing that policy walikuwa wanaangalia one side.
Mm. Mm.
Unajua ukitaka kuimplement any policy lazima uangalie the pros and cons zenye hawakuangalia, kwa sababu wao walikuwa wanaangalia delocalization, walikuwa wanaangalia huyu mwalimu tu peke yake aende pale akafunze na mtoto akafunzwe.
Mm. Mm. Mm.
Hawajatilia maanani mambo ya familia, hawajatilia maanani huyu mwalimu anapoenda tuseme Northeastern, ametoka tuseme ametoka Western ameenda Northeastern.
Mm. Mm. Mm.
Kuna changamoto nyingi sana.
Mm.
Moja, unavunja ndoa na ile distance, unaona pale ako pale na watu wako new in culture.
Naam.
Unaona hiyo anataka preparedness yenye hana. Jambo lolote mpya lazima upatiwe psychological preparedness yenye ilienda ikalack in this CBC, the onset of CBC.
Mm. Mm. Mm.
Ienda ikawa hata hiyo hii system yenyewe ienda ikawa si mbaya yenyewe, lakini jinsi ilivyoletwa tu kighafla hivi ni kama kuna haraka, hiyo ndio imeleta shida nyingi sana kwa Wakenya wengi.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi na kitu naweza sema sasa, tuko na serikali mpya vile Mheshimiwa Sossion amesema.
Mm.
Sasa serikali mpya tusishinde pia na malalamishi kila wakati.
Mhm.
Wacha tuone Ni nini gaps, which gaps do we have in the education system?
Naam.
Bila kuangalia nani alikuwapo, nani alitenda, nani alifanya. Kwa sababu sisi tunataka suluhu, long term solution.
Long term.
Long term solution, kwa sababu hatuwezi shinda hapo tunasema huyu akufanya hivi, akufanya hivi.
Thank you very much. Asante.
Basi tujue shida ni gani ili tukue solution based.
Tom Kimbaraza anasema kwamba itakuwa vyema iwapo serikali ya Rais Ruto itatekeleza yote iliyoahidi katika sekta ya elimu, hasa maslahi ya walimu na wanafunzi. Rais Ruto ateue waziri wa elimu anayeelewa masuala ya elimu na matatizo ya walimu kwa kama vile Mheshimiwa Sossion. Aha, Sossion naona unapigwa debe sana, sijui kwa nini. Aya, sawa. Bwana Sossion, nikija kwako, swala hili la delocalization unasema nini? Je, uliwahi kutoa ushauri wako kwa wizara ama TSC?
Kabla niseme maneno ya delocalization, tumesema katika charter kwamba tukireview our education system tuna review vitu viwili, curriculum content na education structure.
Ndio. Naam. Ndio. Yes.
Unajua ukibadilisha education structure inaleta inconveniences na cost mingi ambayo hata serikali haitaweza. Kwa hivyo tukifanya hii mdahalo ya umma tutaangalia curriculum content na tuangalie pia education structure kwamba kama sasa tunajaribu kujenga classrooms katika secondary school kwa accommodate 1.5 million grade 6 na tena around 1.5 million grade 8, itakuwa changamoto kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo hii ni mambo lazima iangaliwe kwa dharura. Kwa maneno ya curriculum ni kwamba tuta retain knowledge based education systems, one of the best that we have in Kenya. Na hakuna watu kutoroka maneno ya mitihani. There will always be exams. A strong education system will also have a strong exam system that we cannot run away from. And then number two, tukifanya hii mabadiliko, we see how to integrate competencies and 21st century skills katika hiyo education system bila kuleta inconveniences mingi kama vile iko, so that kila shule inaweza kufundisha hiyo mdahalo mpya.
Aha.
Na pia we must also integrate what we call value based education system. Kwa hivyo tumesikizana lazima tuendeleze curriculum yetu. Kwa hivyo tukireview hiyo ndio wananchi watachangia. Alafu ya pili, mambo ya structure, tutajiuliza kwa nini tuliondoka kutoka 844, kwa nini tumerudi 6 years in primary. Tunaweza kwamba wale watoto wakabaki katika primary schools na pia waendelee, sababu tuko na miundo msingi na pia tunaweza kuangalia maneno ya walimu, so that you look at what we call economics of education. Ile mabadiliko unaleta isilete inconvenience mingi kwa maneno ya cost. Kwa hivyo hiyo tumezungumzia kwa kirefu na itazungumziwa na Wakenya, itazungumziwa na Wakenya na kila mtu atakuwa na nafasi. Na tumesema hatutaki hiyo maneno ya kusema stakeholders, wale watu kuitwa wachache kule kwa KICD na pia unatangaza. Hapana, mambo ya elimu itaendeshwa pamoja na Wakenya. Alafu ya pili, leadership katika Wizara ya Elimu na leadership katika TSC ni ya maana sana sana, sababu hizi shida zote ni zinatokezea uongozi mbofu ile ambaye iangalii maneno kwa makini na kutekeleza sera za serikali kwa njia mwafaka. Na kwa hii maneno ya walimu tuliangalia kwamba na tukasema teachers are central and fundamental kwa kutoa mafunzo na kuendeleza elimu. Kwa hivyo zile shida zimekuwepo kama delocalization, na rais mwenyewe alisema it shall be abolished, sababu amekwisha elewa. Ya pili, yale maneno inaitwa teacher professional development imefanyiwa kibiashara, itafanyiwa ukarabati ndio iweze kulipishwa na serikali.
Na Bwana Sossion, nafahamishwa na mwelekezi wangu kwamba Haya.
Kwa hivyo maneno ya walimu imeshughulikiwa. Na ya mwisho kwa walimu, upungufu ya asante.
Tutarudi. Manake naambiwa kwamba na mwelekezi kwamba tunaenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tukirudi tuendelee na hiyo mdahalo. Bwana Amos Kaburu, ninafahamu kwamba bado uko nasi kwenye line, kwa hivyo tutakuja kwako baada ya mapumziko mafupi. Tuko hapa kwenye jopo hili, Bwana Sossion, Evelyn Ogendo na vile vile Bwana Solomon Munene ambao tunachanganua nao sasa masuala haya ya elimu katika serikali inayokuja. Usiende mbali, jina langu ni Frank Otieno, hii ni KTN News, kipindi ni Dau la Elimu.